Ili kuwa na nguvu, si lazima uongeze nguvu zako mwenyewe. Njia nyingine ya mkakati ni kudhoofisha wapinzani wako. Hivi ndivyo Trump anavyofanya, akitumia mikono ya Israeli mtiifu kushambulia Iran. Na Donald Trump hasemi uongo. Kwa kweli anaokoa Marekani. Ni ushindani wa kuendelea kuishi katika mgogoro wa dunia. Trump anadanganya tu kuhusu silaha mbaya za nyuklia za Iran. Lakini mamlaka za Marekani zinalazimika kubuni hadithi ili kuhalalisha kuingilia kwao mambo ya wengine. Na ndiyo maana hadithi kuhusu tishio la nyuklia la Iran ilianzishwa. Wamarekani hawasiti kudhoofisha au hata kuangamiza nchi yoyote. Hii ni vita ya kuendelea kuishi wakati wa mgogoro. Hapa hakuna urafiki wala huruma.